Kwamba hajahusika kwenye huo usajili
Yeah, of course ingekuwa amehusika usingesikia anahitaji wachezaji fulani fulani kwenye timu. Yaani wewe ujue ukiwa
au amehusika kwa kiasi kidogo.
siamini kama amehusika hata kwenye kiasi kidogo. Unajua ukihusika kwenye usajili, cha kwanza unadili na matatizo yako makubwa ambayo ulikuwa nayo.
Naam.
Lakini Simba ukitazama kwenye usajili haijasajili wachezaji ambao ilikuwa inawahitaji kwa kiasi kikubwa kwenye kikosi chao. Kwa mfano, Simba ilikuwa inahitaji zaidi kubaki na Mohamed Hussein kuliko kwenda kumsajili Anthony Mligo. Walishindwa kumkipu Mohamed Hussein. Umeelewa?
Naam.
Simba ilikuwa inahitaji kupata kiungo mshambuliaji ambaye ana vitu vingi kuliko Jean Charles Ahoua. Hawajampata. Na kocha anakuambia anahitaji mchezaji ambaye ni X factor kwenye eneo la ushambuliaji. Ambapo tunapotaja eneo la ushambuliaji tuna include mpaka kiungo cha ushambuliaji kwenda mbele. Lote ni eneo la ushambuliaji. Maana yake kuna sajili ambazo zimefanyika ambazo zimefanywa tu kama sehemu ya kuongeza wachezaji ndani ya timu, lakini hazijakizi yale mahitaji ya timu kwa msimu unaokuja na changamoto ambazo walikuwa nazo msimu uliopita. Na hivyo naamini ni vitu ambavyo vimesababisha Fadlu Davids akaondoka. Unajua sisi mpira wetu unaonyesha kiujanja ujanja sana. Lakini wapo makocha ambao huwa hawapendi ujanja ujanja. Lakini pia zipo ligi ambazo haziendeshwi kwa ujanja ujanja. Kwa mfano ligi za South Africa, Misri, si Morocco. Yaani kama nyeupe nyeupe, kama nyeusi nyeusi. Tumeshindana tumeshindana. Kila mtu anapita njia yake, anapita njia yake. Hakuna ile sijui mara imepanda imeshuka, hizo hazipogi hizo. Ndio maana mwalimu akija, unaona hata Benchika alivyokuja, yeye mwenyewe ndo aliacha timu.
Sasa.
Bwana, mimi hapa tulipofikia malengo yenu na mimi yanatofautiana. Akatoka shwa, akaondoka kwa sababu wanajiamini kwenye kazi zao.